Frateri na watawa wakiwemo masista, viongozi mbalimbali wa serikali na chama ambao leo hii tumeshiriki pamoja katika tukio hili, viongozi wenzangu wa kamati tendaji ya halmashauri ya walei parokia, halmashauri ya walei kigango chetu cha Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, na wana halmashauri wote na waamini wote, wawakilishi wa vyombo mbalimbali vya habari, wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Kama alivyosema mgeni rasmi Mhashamu Baba Askofu kwamba leo ni siku ya furaha kwetu sisi sote wana Salasala. Tumpigie Mungu makofi na tumshukuru. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema kwa mema mengi na mazuri ambayo ametujalia na anaendelea kutujalia na hata kutuwezesha sisi wote waamini, wageni wetu pamoja na wewe mwenyewe kuweza kushiriki tukio hili la leo tukiwa na afya na nguvu. Kwa namna ya kipekee nipende kuchukua nafasi hii kushukuru sana wewe Baba Mhashamu askofu wetu msaidizi wa jimbo letu la Dar es Salaam kwa kuja siku ya leo kuungana na sisi wanasalasala kutoa sakramenti ya kipaimara kwa waimarishwa wetu takribani 150 ambao umewapa sakramenti siku ya leo. Tunakushukuru sana. Basi kwa niaba ya kamati tendaji ya parokia napenda kukushukuru sana Baba Askofu kwa tukio hili muhimu la kihistoria, na kwa heshima na taadhima nipende kukaribisha tena Salasala na nikuwakaribishe wageni wetu na waamini wote, karibuni sana. Mhashamu Baba Askofu, leo vijana zaidi ya 150 wamepata kipaimara na tunao wageni ndani ya parokia yetu, lakini wengine nje ya parokia yetu. Niombe kwa ridhaa yako niweze angalau kusoma historia fupi ya parokia yetu ili nao wakitoka hapa waweze kuwa na uelewa kwamba wamekuja kwenye parokia gani. Mheshimiwa Baba Askofu, kama tunavyokumbuka parokia yetu ya Mtakatifu Agustino Salasala ni mojawapo ya parokia 154 zikiwa parokia kamili na teule 30 zinazounda jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Parokia hii pia ni miongoni mwa parokia 14, 12 zikiwa kamili na mbili zikiwa teule zinazounda dekania yetu ya Mtakatifu Thomas More Mbezi Beach. Na kihistoria parokia yetu ilizinduliwa mwaka 2004 na Askofu Kardinali na Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, askofu mkuu mstaafu wa jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Wakati huo ilikuwa ni mojawapo ya vigango vya parokia ya Kunduchi au ya Mtongani, kikiwa na jumuiya 10 tu ambazo zilikuwa na waamini 1700 na vigango viwili, kimojawapo kikiwa ni hiki cha Mtakatifu Agustino Salasala, kikiwa Mtakatifu Agustino Salasala, Mtakatifu Dominiko Mbezi Beach na Mtakatifu Cecilia Kinzuki. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeendelea chini ya uangalizi wenu, chini ya maelekezo yenu, Askofu mkuu wa jimbo pamoja na wasaidizi wake, na kwamba parokia imekuwa ikikua siku hadi siku, na tulipofika mwaka 2007 parokia yetu ikaweza kuwa na mafanikio ya kuzaa parokia nyingine ambacho kilikuwa ni kigango cha Mtakatifu Dominiko Mbezi Beach. Kwa tumeendelea hivyo hivyo mpaka baadaye kigango cha Mtakatifu Cecilia Kinzuni mwaka 2019 kwa parokia, kigango cha Mtakatifu Ambrose Kilimahewa kwa parokia mwaka 2023 na kigango cha Mtakatifu Agata kuwa parokia kamili ya Utatu Mtakatifu mwaka 2024. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba kwa maendeleo hayo, baada ya vigango hivyo kuwa parokia, tumebakiwa na kigango cha Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu ambacho kiko mwisho wa lami, ambacho nacho kiko katika hatua nzuri kama nitakavyoeleza kwenye maendeleo ya ujenzi wa kigango hicho. Kwa maana hiyo sasa, baada ya parokia hizo nne kutoka katika parokia yetu, tumebakiwa na parokia Mtakatifu Agustino Salasala yenye kigango kimoja, lakini yenye jumuiya 77 zinazounda kanda 25, na kwa wastani kila kanda inazo jumuiya tatu. Na kama nilivyosema, tulianza tukiwa waamini 1700 mwaka 2004. Kwa takwimu za mwezi Januari mwaka huu tunao waamini 6962 wanaounda parokia Mtakatifu Agustino Salasala. Aidha, kwa ushirikiano kati ya waamini na hierarkia tumeendelea kuimarika, na kutokana na mapadri wetu kuendelea kutoa huduma mbalimbali za kiroho zikiwemo za misa, za jumuiya, kanda, kutembelea wagonjwa na hata pia kufanya ibada za mazishi, hali hii imeendelea kuimarika. Hii na kuamsha moyo na ari mpya kwa waamini, kwani wanaonja upendo wa mababa zetu. Kutokana na ushirikiano huo mzuri, parokia imeweza kupiga hatua kubwa katika maendeleo ya kiroho pia kwa maana ya kiimani, na hali hii inadhihirishwa kutokana na kuongezeka kwa takwimu za waamini wanaopata sakramenti mbalimbali kila mwaka. Kwani kwa mfano tulipoanza mwaka 2004 parokia ilitoa sakramenti mbalimbali 55, ubatizo wakiwa ni 47, komunyo ya kwanza wakiwa watatu, kipaimara kama tulivyotoa leo alikuwa ni mtu mmoja, na ndoa zilikuwa 4. Kwa hiyo kama nilivyosema, kuna ushirikiano mkubwa sana kati ya mababa wetu wa shirika la Roho Mtakatifu ambao ndio wanaohudumia parokia hii provinsi ya Tanzania, wakiongozwa na Padri Peter Asenga na msaidizi wake Kioko. Hali hii ya masakramenti imeongezeka na mpaka kufikia jana tumeweza kutoa sakramenti mbalimbali 16,490, na kwa mchanganuo kwamba ubatizo sakramenti 9397, komunyo ya kwanza 4430, kipaimara 1534, ndoa 1128 na daraja takatifu la upadre tulitoa kwa padri mmoja ambaye ni padri mkazi wa Dar es Salaam, lakini mwanashirika la Roho Mtakatifu Padri Kipelelo ambaye kwa sasa hivi anahudumu huko DRC Congo. Kwa hiyo pamoja na parokia yetu kukua kiimani, tumeendelea pia kulea miito tukiamini kwamba kanisa linahitaji wachungaji. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba toka parokia ilivyoanzishwa mpaka sasa hivi tumeweza kupata mapadri watatu, mmojawapo akiwa Padri Ladislaus Kapinda ambaye kwa sasa hivi ni paroko katika parokia ya Karoli Lwanga huko Kigogo, lakini mwingine Padri Amandis Shirima ambaye kwa sasa hivi ni paroko katika parokia ya Makurunge Kiluvya, na wa mwisho ni Padre Miki Mbuku ambaye ni paroko katika parokia ya Geza Ulole huko Kigamboni. Wamepata upadi, lakini kwa maongozi mazuri pia wameonekana kwamba ni viongozi na wameteuliwa kwa maparoko. Tuwapigie makofi na tumshangilie Mungu. Mhashamu Askofu, pamoja na hayo tunao mafrateli mbalimbali, mojawapo ni hao ambao huko na wako mbele yako, na wengine wako katika pamoja na waseminari wako katika shule mbalimbali za seminari ili kuendelea na masomo yao.
Endelea na kazi yako. Hivyo ikae.
Zaidi ya hayo pia tulipata pia masista wawili, tunao masista wawili ambao wametoka katika parokia hii na ambao wako katika shirika la Francisco, shirika la dada wadogo katika jimbo kuu letu kuu la Dar es Salaam. Aidha ni matumaini yetu kuwa kwa baraka za Mwenyezi Mungu tutaendelea kushikamana ili idadi izidi kuongezeka kwa ajili ya ustawi wa kanisa la Mungu. Mashamba ya Askofu, ustawi wa kanisa mahalia umeendelea kukua, parokia pia imeendelea kutekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo. Na kwa kifupi ni kuwa baada ya kukamilisha ujenzi wa kanisa hili ambalo tunasalia, ambalo tulianza kulijenga mwaka 2016, na kwa mapenzi ya Mungu ndani ya miaka mitatu mwaka 2019 18 likakamilika na kutabarukiwa altari pamoja na kanisa mwaka 2019.
Ndio.
Tuliendelea na mradi wa ujenzi wa nyumba ya mapadri ili iendane na uzuri wa kanisa. Kwa tunamshukuru Mungu kwamba mwaka jana tarehe 6 ya mwezi wa 6 tuliweza kuzindua nyumba hiyo ya mapadri, na tunamshukuru sana askofu wetu mkuu Mhashamu sana Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi ambaye alifanya jukumu hilo la kuzindua nyumba hiyo ya mapadri. Kwa sambamba na kukamilisha ujenzi huo, tunaendelea na ujenzi wa kanisa jipya na la kisasa la kigango chetu cha Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu ambalo liko mwisho wa lami, na tunashukuru kwamba liko kwenye hatua za mwisho kwa kuweza kupauliwa. Tunaendelea pia na mradi wa ujenzi wa shule ya chekechea, shule ya awali katika ilipokuwepo eneo la kanisa letu la zamani, na ujenzi huo tumeanza na ujenzi wa miundombinu muhimu ikiwemo choo pamoja na jiko.